Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala jami'i al-ulumi wal hikam sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tuqa wal himam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban bikum fi sirati nabawiyati sharifa. Katika mwendelezo wetu wa kipindi hiki cha kuitaja historia ya Bwana Mtume na sira yake, kipindi kilichopita cha 58, leo tuko katika kipindi cha 59 na bado tunazungumzia shakhsiyat katika asra Badr alladhina ja'u waftadau bi anfusihim amama ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam. Alhalqa au alhalaqa almadiya tulimzungumzia Abu Azza na tukamzungumzia Suhail ibn Amr na tukataja namna gani walivyojigomboa au walivyokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masala ya mateka wa Badri na ibar na mazingatio na masomo tunayoyapata kutoka kwa wawili hawa. Suhail ibn Amr ni yule khatibun mufawahan, khatibun ambaye maneno yake yalikuwa ni makali sana dhidi ya Bwana Mtume. Umar ibn al-Khattab alilitambua hilo akasema, da'ani akhla'u thaniyatayhi ya Rasul Allah, niachie nimng'oe meno yake huyu, kwa sababu amezoea kusema maneno mabaya makali dhidi yako na Uislamu. Hata yandalia lisanuhu fala yatakallamu bisharrin ala rasulillah wa ala alislam wa yakuffa Allahu anna sharrahu. Nataka leo nimtie adabu huyu mtu, sina jitia msemaji sana, aitia khatibu mufawahan, basi nitang'oa meno yake ya mbele. Thania ni meno haya hapa ya mbele. Mtume akamwambia, la ya Umar, la'allahu yaqumu mawqifan au yaqifu mawqifan tahmadahu wala tadhummu. Huyu inawezekana siku moja akawa na mawqifun min almawaqifi yumdah wala yudham, akaja akacheza pati au akafanya jambo akaplay party katika Uislamu yenye kusifiwa itakayoleta faida na watu wote wataizungumza vizuri. Mwachie, usimng'oe meno. Ibn Kathir ambaye ni mmoja katika nguli na mabingwa wa history anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, watu waliokuwa strong hawakutoka katika Uislamu na walikuwa na maneno ya kuwatia watu moyo na kuwarudisha katika Uislamu, alikuwa ni Suhail ibn Amr. Matla ya khutba yake, ya ahla Makkah la takunu akhira nnasi islaman wa awwalahum ridda, enyi watu wa Makka, msiwe watu wa mwisho kusilimu na wa mwanzo kurtadi. Yani Mtume amekufa, naam, lakini mmesikia man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allaha fallahu hayyun la yamut. Mtume amekufa, lakini Mwenyezi Mungu hafi, dini yake inaendelea na Allah mwenye kuabudiwa yupo. Kwa hiyo msio wa mwanzo msio wa mwisho kuslimu mkawa wa mwanzo kurtadi. Miongoni tu mwa maneno aliyoyasema Suhail ibn Amr baada ya Uislamu wake, alikuja kuslimu huyu na tutakuja kumwona tena katika Sulhul Hudaybiyah katika mwaka wa 6 huko kwenda mbele. Suhail ibn Amr atakuwa na mambo mengine mengine na atakuja kuslimu huyu baadaye. Abu Azza ni yule aliyepewa ahadi, akatoa ahadi mbele ya Mtume kwamba hatoingia tena katika vita na Mtume, hatopigana tena na Mtume na hatomsaidia mtu yoyote atakayepigana na Mtume, na hilo akalikubali. Ndiyo maana Mtume manna alai atlaqa sarahahu. Tukazungumzia ahkam na mambo manne ambayo kiongozi ni nafasi yake kuhusu hukumu juu ya wale watakaokamatwa katika mateka wa kivita. Ala kulli hal, Leo tutamzungumza mmoja katika shakhsiyatun bariza kibar ambazo zilikuwepo katika vita vya Badr, naye alijigomboa vile vile. Lakini huyu ni mtu min naw'in farid, si mtu kama watu wa kawaida. Anaitwa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na mtume anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Fahadha ammu rasul, hadha ammu nabii sallallahu alayhi wasallam. Shakhsia yetu ya leo si mtu wa kawaida, ni ami wa Bwana Mtume ambaye naye alikuwa katika jeshi la Makuraishi, makafiri wa Maka, dhidi ya Bwana Mtume. Waqaa asiran fi aidi lmuslimin, naye pia akawa ni mateka katika jeshi la Waislamu. Abbas, naam, Abbas ibn Abdul Muttalib, ndiyo ibn Abdul Muttalib, na huyu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abbas anamuita Mtume mwanangu kwa sababu ndugu yake baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tu ni ndugu wa baba yake Mtume, kwa hiyo ni ami wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sira tulivyokuwa tukizungumza huko nyuma katika zile mawasim, wa kana rasulu yastaridu au yaridu nafsahu ala alqabail. Mtume alikuwa akiji introduce kwa makabila mbalimbali wanaokuja katika musim. Aliyekuwa akitembea naye akienda naye kila pahali alikuwa ni Abbas. Mtume alipokuwa anafanya negotiation, anakutana na watu wa Madina, alikuwa akija naye ni Abbas. Utakumbuka mara ya mwisho maneno ya Abbas akiwaambia watu wa Madina, ikiwa mko tayari kweli kumhami Mtume anakuja kwenu, kuweni wawazi, lakini kama hamwezi pia semeni wazi, bado watu wake tuko naye, hatujashindwa kumhami. Mnayakumbuka maneno aliyoyasema Abbas katika mkutano ambao ulikuwa ni wasiri kati ya Mtume na watu wa wapi Madina, Ansar waliokuja katika ile misimu ya Hajj kabla ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo alikuwa akienda naye kila pahali, lakini bado alikuwa katika upande wa Makuraish wa makafiri, lam yu'lin islamahu ba'd, hajautangaza Uislamu wake, bali baadhi ya ulama tarikh wanasema alikuwa ni Muislamu lakini yukhfi islamahu. Ala kulli hal, alivyokuwa katika vita vya Badri alikuwa upande wa makafiri, fawaqaa asiran fi aidi lmuslimin, akawa na yeye ni mmoja katika mateka. Wajaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na akaja kwa Bwana Mtume, yuridu an yaftadi au an yaftadi binafsi, na yeye anataka kujigomboa. Akaletwa katika jumla ya walioletwa kwa Bwana Mtume Muhammad Abbas, na Mtume akamwambia, ya Abbas, haya lete fidia linafsika, yako wewe, walibnai akhawaika wa halifika, tena si wewe tu, bali lete fidia yako ya kujigomboa wewe na watoto wawili wa ndugu zako ambao nao walikuwa katika upande wa makafiri, mmoja akiitwa Uqail au Aqil. Uqail ndugu yake Ali ibn Abi Talib, Uqail ibn Abi Talib, na mwingine akiitwa Naufal ibn al-Harith. Hawa ni watoto wa ndugu wa Abbas, kama vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makazini zake au ni abnai ammi wake. Ali ibn Abi Talib alikuwa katika upande wa waumini Waislamu, lakini ndugu yake Uqail alikuwa kule upande wa makafiri, Uqail ibn Abi Talib, na mwingine Al-Harith. Wote hawa wako katika upande wa makafiri. Kwa hiyo anaambiwa Abbas, jigomboe wewe na watoto wa ndugu yako. Mtoto wa ndugu yako mmoja Uqail na mwingine Naufal ibn al-Harith na Uqail ibn Abi Talib. Kwa hiyo toa fidia, na si hawa wawili tu, na kuna mmoja katika hulafa anaitwa Utba ibn Amri, pia mkomboe. Una watu watatu wewe Abbas. Sikiliza maneno ya Abbas, anamwambiaje mwanawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya Rasulullah, laqad kuntu musliman Mimi ni Muislamu. Vipi mimi ninatoa fidia? Vipi mnanihesabu katika makafiri? Nimeslimu, mimi ni Muislamu. Yani mimi nimekuja huku kwa kuzungushwa, kwa kusukumwa mukrahan, nimelazimishwa tu, nimekuja, lakini mimi ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema in kunta kama taqul fallahu a'lamu biislamik, Mwenyezi Mungu anajua zaidi unayoyasema, lakini nahnu na'khudhu ala dhawahir, dhahiruka huwa ma indana. Sisi hatujui ghaib, hatujui ndani ya moyo wako kuna kitu gani. Sisi tumehukumu kutokamana na lile tuliloliona kwamba wewe ulikuwa katika sufufu almushrikin, ule uliotudhihirikia sisi ndio tunauhukumu. Faftadi binafsik, jikomboe, wa bibni akhawaik, na uwakomboe ndugu wa watoto wako Uqail pamoja na Nufal na halifu wako Utba ibn Amr. Inna Allaha yujzi, kama unajua kwamba wewe ni kweli ulichokuwa na Mungu anajua wewe ni Muislamu, Mungu atakulipa hata ukijikomboa, ukitoa mali ambayo kama sisi tunakuhukumu ni katika wale waliokuja kutupiga vita, lakini ndani yake kuna jambo tofauti na hilo, Allah atakupa tawidh, Allah atakulipa kwa upande mwingine, lakini kama wengine walivyotoa fidia, na wewe toa ya kwako. Watu wasije wakaondoka hapa akasema da, Muhammad kachukua fidia kwa watu wengine wote, lakini yule kwa sababu babake mdogo kamfanyia upole, kamsikiliza, hajachukua kitu kutoka kwako. Naambia no, utatoa na wewe vile vile tena. Bali ulama tarikh wanasema fidia ya Abasi ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa. Na angalia, namwambia ajitoe yeye na watoto wa ndugu yake na halifu wao, wale hulafa wa kizamani kule ilikuwa ni kama asdiqauhum, watu ambao wako tahta riayatihim, wanawaangalia tahta jiwarihim, ile system ya jua. Kwa hiyo toa wewe na watoto wako na halifu wako. Akamwambia ma dhalika indi ya Rasulullah, yani ziko wapi hela hizo? Sina hela, hakuna hela. Ikiwa mambo ni kama hivyo ya Rasulullah, fakhudh minni 20 awqiyatan, chukua ukia 20 ambazo kuntum qad asabtum minni, kuna wakati huko kipindi nilikupeni, nilikupa Rasulullah 20 auqia katika wakati uliopita. Kwa hiyo zihesabu zile kwamba zinaingia hapa ili kwa ajili ya kuwa fidia. Mtume akamwambia la, dhalika shay'un qaddamahu Allahu lana a'tanihu Allah, hicho ni kilishapita, hayo mambo hayo yameshapita, na hiyo ni riziki yetu Mungu ameshatupa zamani. Kwa hiyo hapa ni mambo mengine, unatakiwa utoe kitu kingine. Sasa madhalika indi ya Rasulullah, sina. Angalia sasa, sikiliza maneno anayomwambia Mtume baada ya Abbas kusema kwamba hilo halimo kwenye uwezo wake. Sikiliza maneno anayosema Mtume kumwambia ami yake, aina dhalika almali ya Abbas alladhi dafantahu anta wa ummul fadl, unasemaje kuhusu ile mali ewe Abbas ulioizika ukaificha chini ya ardhi? Tena hukuwa peke yako, ulikuwa wewe na mama yake Fadl, yani mke wako. Mama yake Fadl anaitwa Lubaba bintul Harith. Ile mali mliizika pahali wewe na mkeo, bali si hiyo tu, wa qulta laha, ulimwambia Ummul Fadl ya Abbas, idha ana usibtu fi safari hadha fa inna almala libani Alfadl wa Abdullah wa Qutham. Mkamwambia mke wako, in usibtu fahadha almalu libaniya liabdillah walilfadl walqutham, hii mali yangu hapa naificha hapa, lakini nakuhusia kama sitorudi mimi katika safari zangu, yani nitakufa likinipata jambo lolote, hii mali ni kwa ajili ya Fadli, Abdullah na Qutham. Hawa ni watoto wa Abbas, Qutham ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas na Fadl ibn Abbas. Ndio maana baba Abbas anaitwa Abul Fadl, wa kana yukna bil Fadl, na huyu Ummul Fadl Lubaba bint al-Harith, mke wake al-Abbas.
Angalia haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkumbusha Abbas, si huna hela wewe? Kuna siku ulificha hela chini ya ardhi, ulikuwa wewe na mkeo, ukamuhusia mkeo, nikifa hii mali ya hawa watoto wangu, kwa wapi mali hii? Abbas akashangaa akamwambia, la a'lamu annaka rasulullah, ya rasulullah, mimi najua kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wallahi, habari ya mali niliyoificha, lam yakun fi makan, hakukuwa na mtu yoyote ghairi wa ghairu Ummi al-Fadl, nilikuwa mimi tu na mke wangu Umm Fadl. Lam ya'lam hadha lam ya'lam ma fa'altuhu illa nafsi wa zawjati. Hizi habari hakuna mtu wa kuzijua na hazijui mtu isipokuwa mimi na mke wangu. Na maadamu umezijua wewe ni mtume na unapewa wahi kutoka kwa Allah. Hii masala inaonyesha miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abbas fafada binafsihi wa bibnai akhawaihi wa bihalifihi, akatoa mali yake 20 auqia, akawakomboa watoto wa ndugu yake na akajikomboa yeye mwenyewe na akamkomboa halifa wake. Bali ulama tarikhi wanasema alitoa zaidi ya hizo, zilikuwa ni pesa nyingi, fidia yake ilikuwa kubwa, mpaka Ansar, watu wa Madina, walivyomuona vile Abbas wakamwendea Mtume akamwambia, Rasulullah, idhan lana an natruka alfidya libni ukhtina, tupe ruhusa ya Rasulullah, tusichukue fidia kutoka kwa mtoto wa dada yetu, yani Abbas. Watu wa Madina, bibi yake jadda, bibi yake Al-Abbas kwao ni Madina, anatokana na kabila la Bani Najjar. Kwa hiyo hawa watu wa Madina walimfuata Mtume wakamwambia, Rasulullah, tunataka tuiache tusichukue fidia kwa mtoto wa dada yetu, mtoto wa dada yetu. Angalia, hii ni adabu ya kuongea na Mtume. Hawakumwambia Mtume ami yako, kwa sababu hawakutaka kulitegemeza hili kwake, walitaka kulitegemeza kwao kwamba hili ni letu sisi, huyu ni mtoto wa dada yetu. Kwa hiyo tupe ruhusa sisi tuache, tusichukue chochote tu kutoka kwa huyu, kwa sababu ni mtoto wa dada yetu, ibnu ukhtina, jaddati wake, bibi yake, beni mama yake nani? Abdul Muttalib, ni katika Bani Najjar. Mtume akasema msipunguze hata dirhamu moja katika fidia ya Abbas, chukueni kamil kamil kama mlivyochukua kwa watu wengine. Naam, hakuna kupunguza kitu. Ni mtoto wa dada yenu, mimi ni ami yangu, hakuna kitu kama hicho. Khudhu lfidyata wala tanqus minhu dirhaman wahidan, chukueni fidia, hakuna kupunguza kitu. Abbas akajikomboa kama walivyojikomboa watu wengine. Ndani ya dini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na upendeleo wowote, hakuwa na upendeleo wowote. Na wakati alipokuja mmoja katika watu kuja kumwombea mwanamke wa Kimakhzum, kabila tukufu la Maka, aliyeiba, wakaona jamaa, na huyu pia katika makabila makubwa, huyu kabila tukufu la hapa, akakatwe mkono. Kaongeni na Mtume jamani, kaongeeni na Bwana Mtume kwamba aliyeiba ni fulani binti fulani, ni fulana bintu fulani, ni fulana ibnu fulani. Nani ataongea na Mtume? Wakamwona kwamba Usama ibnu Zaid hibbu rasulillah, ibnu hibbi rasulillah. Unajua kuna baadhi ya watu wakiongea naye labda kwa heshima yao mbele yao, huyu ni kipenzi, mtoto wa kipenzi wa Bwana Mtume, wacha akaongee naye. Akenda akaongea naye, Mtume alighadhibika sana, akamuuliza atashfa hadda min hududillah, hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu, unaingia kati katika jambo hili Usama? Sikiliza, waimullah walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa Allah, la anna Fatima Binta Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha, kama angeliiba Fatima wa hashahu an tasriq, huyu ni binti wa Bwana Mtume, lakini acha huyu, hata kama angeiba huyu mtoto wa Mtume mwenye kabila tukufu zaidi kuliko mtu yoyote, basi sheria ingechukua mkondo wake. La muhaba katika sheria ya Allah hakuna upendeleo, sheria ni msumeno. Msimwombee mtu kwa sababu ya kabila yake. Kabila haimfalii mtu kitu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, anasema la tatruki takwa ittikalan ala nasab, usiache kumcha Mungu kwa sababu ya kutegemea nasaba yako. Usiache kupractice Uislamu vilivyo kwa sababu ya kutegemea nasaba yako. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad hutta bishirki nasibu Abu Lahab. Uislamu umemnyanyua mtu kutoka Fursi anaitwa Salman, lakini umemdondosha mtu mwenye nasaba karibu na Bwana Mtume anaitwa Abu Lahab. Haikufalii kitu nasaba yako, njoo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Abbas akatoa fidia, na ndipo ikashuka ile aya katika Suratul Anfal, ya ayuha nabii, ya ayuha nabiyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillah fi qulubikum khayra yutikum khayran mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allaha min qabl faamkana minhum wallahu alimun hakim. Ya ayuha nabii qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lam Allah fi qulubikum khaira yutikum khairan mimma ukhidha minkum. Ikiwa ewe Abbas unasema wewe ni Muislamu, tafsiri sio rasmi. Ikiwa wewe unasema ni Muislamu, Allahu a'lam, ya'lam Allahu ma fi qulubikum khaira, imani yani kama kuna imani katika nyoyo zenu, hayo mnayoyatoa katika mali zenu kwa kujikomboa, yutikum khairan mimma ukhidha minkum, mtapata khairi kuliko hiyo. Jikomboe kama kweli kuna imani katika roho yako na nafsi yako na moyo wako, Allah atakuletea taawidhi ya khairi kuliko hiyo iliyochukuliwa na Waislamu. Wa yuridu khiyanata, na sio tu kwamba atakupa taawidh, wa yaghfir, na kuna makosa yatafutwa na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali. Lakini ikiwa mnataka kumfanyia khiana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi natija ni wakhima. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qabl, wameshamkhini Mwenyezi Mungu kabla ya hapo, fa amkana minhum. Na ndio maana kuna mambo Mwenyezi Mungu anayafanya, mnapata udhalili, adui, mnakuja kupigwa, mnakuja kuwa wanyonge, mnakamatwa mateka, mnafanywa, mnashindwa katika mapambano. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima mbalimbali. Abbas anasema wallahi, maneno hayakudondoka. Mwenyezi Mungu alinipa baada ya hapo, silitoa 20 ukia, nikapata 20 abdan katika abidi ambao kila mmoja alikuwa na mali, tawidan kwa kile ambacho nilikitoa katika vita vya Badr. Hayo nimeyaona, mengine ambayo nayatarajia nitayapata ni kunisamehe Allah madhambi yangu, wayaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Nalitarajia nalo hilo pia nitalipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani wal-islam, hii ni shakhsia nyingine kana la budda an natahaddatha anha, na Mwenyezi Mungu insha Allah katika kipindi kijacho cha 60 katika halakati zetu za Siratun Nabawiyya tutaendelea kuizungumza shakhsiyati ambazo zitakuja baada ya hapo. Mwenyezi Mungu atujalie siha na afya njema, tuweze kuendeleza gurudumu hili la dawa, na atuandikie kabul na tawfiq, na tusamehe tunapoteleza, kwa sababu alkamalu lahu wahdah. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka allahumma.